Yes, ni matumaini yangu uko poa kabisa mpenzi mtazamaji wa Talent TV. Asante wewe ambaye umetenga muda kutufuatilia na asante wewe ambaye umetufuatilia pia kunako mitandao yetu ya kijamii. Kubwa zaidi huwa tunapenda kukwambia kama bado huja subscribe basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Bwana, tumekuwa tukikusogezea update nyingi za michezo na burudani zinazojiri kunako anga za michezo za kitaifa, halikadhalika kunako za kimataifa. Sasa tumesikia mambo ni mengi sana, tumesikia tetesi ni nyingi sana, vitu kama hivyo, lakini pia tunafahamu kwamba leo kutakuwa na mchezo wa Yanga. Leo atakuwa pale dimbani kwenye dimba la Benjamin Mkapa na ataenda kukiwasha vizuri kabisa dhidi ya Coastal Union, na endapo kama akiweza kushinda leo, basi atakuwa ameshajiandikia ile tiketi ya kuchukua ubingwa, yani atakuwa ameshakamilisha kila kitu na mambo atakuwa ni poa sana. Bwana, nikukumbushe pia unaweza kuachia komenti yako tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Hapo ni poa na utakuwa umetisha sana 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 bwana. Leo nina taarifa hapa kutoka pale Msimbazi, lakini pia Yanga. Tunafahamu kwamba kuna shindano ambalo linaendelea la Nani Zaidi. Kumbuka hii ni kwa ajili ya mashabiki na wengi mmekuwa mkifuatilia pia, nadhani mnakuwa mnaipata hiyo. Sasa wewe shabiki ambaye hujapiga kura, ukipiga kura nyingi basi ndo chama lako linaweza kushinda sana. Na kama kawaida tunafahamu kwamba walivyoweza kuzindua hii program ni kwamba ama walivyozindua haya mashindano ilikuwa ni Simba, Yanga, lakini pia Azam mwenyewe, na kubwa zaidi walikuwa wakihakikisha kwamba soka linasonga mbele, lakini mashabiki wanachangia machama yao na vitu kama hivyo. Sasa kila siku zinavyozidi kwenda toka limeanzishwa ile shindano wamekuwa wakitoa takwimu. Sasa na sisi pia kama Talent TV tumekuwa tukikusogezea takwimu na vitu kama hivyo, na leo pia kuna takwimu ambazo zimetolewa ikiwa ni Juni 15 mwaka 2022. Naomba nikusomee kama zinavyosema. Kwanza ni kwamba hapa Nani Zaidi Simba versus Yanga, lakini pia kura ambazo Simba wamepiga mashabiki wa Simba ni kura 107,154. Kura 107,154. Kwa kura za Yanga wao ni kura 51,719. Kwa namna hiyo hapa nikiangalia ni kwamba Simba watakuwa wameingiza kiasi cha shilingi milioni 107,154,436. Lakini kwa upande wa Yanga wao kutokana na kura zao 51,719, kwa namna hiyo basi watakuwa wameingiza shilingi milioni 51,718,559. Nadhani hiyo utakuwa umenipata namna hiyo. Kwa hiyo ni takwimu ambazo zimetolewa na Azam Sport 2 ambao ndio wamekuwa wakiratibu shindano hili. Jinsi gani ya kucheza ambavyo wameelekeza, unaweza kucheza kupitia mtandao wa Vodacom, lakini pia mtandao wa Tigo, lakini pia Airtel, TTCL na Halo Pesa, lakini pia na Azam Pesa. Nadhani wenyewe wameelekeza vitu kama hivyo. Kwa hiyo huo ni mchuano wa kura unaoendelea na matokeo hadi leo Juni 15, 2022. Ubao wa matangazo unasomeka hivyo. Nadhani pia utakuwa umeiona eh? Ndio, na kila kitu mambo yanakwenda sawa. Wenyewe wanakwambia kumbuka, unapopiga kura timu yako ama unapopigia kura timu yako basi unachangia ujenzi wa complex za mazoezi Bunju kwa upande wa Simba, lakini pia Kigamboni kwa upande wa Yanga. Piga kura yako, pigia kura klabu yako sasa na itimize malengo yake. Hizo ndo taarifa ambazo tunazo kwa update za michezo na burudani. Basi hakikisha unakaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na YouTube. Kumbuka hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umeweza kucomment, asante wewe pia ambaye umetuambia uko wapi. Si tunafurahi kwa sababu tunaamini mashabiki lakini pia wadau kama nyinyi ndo mnatufanya Talent TV tunakuwa hapa tulipo. Nikutakia utazamaji mzuri Wa vipindi vyetu vingine. Lakini pia unaweza kuachia komenti yako tufahamu unatupata ukiwa wapi, either Kenya, Rwanda, Burundi, Mozambiki, Tanzania, United States ama wapi, hebu tuambie.